Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Mama Dangote,
Mama Simba,
Uncle Shamte na baba wa Diamond Platnumz Mzee Abdul
Juma Isaac.
Juma Isaac. Sasa Mama Diamond bwana, si kama kawaida yake, tu maneno maneno twake twakukera,
Maneno maneno tumeyazoea,
tumeyazoea na vineno neno shazo nyamendanga butanga tanga kwani mbaya
tushazo. Kwani inawahusu keng
mbaya. Asa anasema kwamba inakera eh? Yani ameposti picha akiwa yeye
Ye mwenyewe
mwenyewe, alafu akaja kusema inakera eh?
inakera eh? Nini sasa watu tunaanza kujiuliza nini, kwamba ina kitu gani mpaka anasema hivyo, kwamba kwa jinsi ilivyotokezea vile alivyovaa au ina nini sasa?
Nini sasa? Sasa waja wakaamua sasa waseme nini ambacho kinakera.
Kwa hiyo inabidi kwa mtu anakuwa anajiongeza, ndio inakera kwa sababu wewe sisi wengine ni umri umeenda, lakini bado unaonekana, yani tuko age mate, tunalingana na wewe, lakini wewe unaonekana ni kijana.
Umri umeenda mwingine inakera kwa sababu mtoto wako hivi na hivi na hivi, ndio nakera kwa sababu
Inakera ndio kwa sababu Kwa sababu Diamond mbona umshauri akakaa na mwanamke mmoja, inakera ndio. Esma mbona atulii kwa mume wake, ina ndio. Kwa maana yake alikuwa anatoa kulingana na kitu alichoulizwa, inakera eh.
kwa kila mmoja na Sasa Uncle Shamte akaja akasema inauma eh.
Aya, watu ni hatari sana.
Mama Dangote akamwambia uncle.
Kwamba inakera eh.
Romy Jones akaja akasema jamani. Mama Dangote akasema waridu. Mwingine anasema kwamba mama la Wasafi Mchaga OG huyo. Mama Dangote akasema Mchaga OG. Huyu hapa akasema kwamba umependeza sana. Mama Dangote akaja akasema thank you. Sasa kuna shabiki hapa mmoja yeye akajitokeza bwana, akasema inakera ndio, sababu huna ushauri mzuri kwa mwanao.
Inakera ndio, huna ushauri mzuri.
Inakera ndio kwa sababu huna ushauri mzuri kwa mwanao. Diamond Platnumz, Mzee Abdul ndo baba yake. Kama umeshamwambia ana baba mwingine, umekosea sana,
Umefanya kitu ambacho sio poa.
maana hashindwi kumfungulia hata frame moja, akauza viatu vyake. Sio poa, mzee ana point viatu anatembeza hovyo, yule baba yake tu, hata kama iweje.
Okay. Yeah, kwa hiyo hapa ni ule mwendelezo wa zile hasira za watu walizonazo kuhusiana na mzee Abdul Juma.
Mzee Abdul Juma.
Kwamba wanaumia, wanajisikia vibaya, ndio inatukera kwa sababu wewe ni mzazi wa Diamond Platnumz, pia unaweza ungetoa hata ushauri wa kwamba mzee huyu afunguliwe kitu fulani. Kwa sababu wewe ndo kama wanavyosema kwamba Diamond ni mtoto wa mama, ni mtoto, yani yeye anamsikiza sana mama. Kwa hiyo maanake mama ndo ana maamuzi ya kusema kwamba huyu mzee Diamond mpe kitu fulani. Lakini mama Dangote, nakumbuka posti ya nyuma kama sio wiki moja iliyopita au siku nne, aliweza kusema kwamba hivi nataka asaidiwe kiaje? Kama msaada anapewa sana, kwa hiyo nataka hadi abebwe mgongoni. Kwa ndio kitu alichokuwa anakiandika, maanake huenda msaada huwa anapewa kwamba nataka tumsaidie, asaidiwe kiaje, nataka abebwe mgongoni. Kama msaada anapewa, anapewa sana. Na kwanza ana mtoto mkubwa, sio huyu mwanangu, mbona mpigia simu anampigia kelele, anaweza akasaidia na watu wengine.
Mama Diamond anaonekana na hasira sana na mzee.
Huenda kuna kitu ambacho kitu, kwa sababu sasa nashinda kuelewa. Kwa sababu nani Abdul siku moja kusema kwamba Esma amemlea, si ndio hivyo? Mpaka kipindi za shule shule ni kwa maana yake na Mondi pia, yani na wake na Mondi pia kipindi kile Esma amelelewa, amekuja akiwa kadogo mpaka amefikia hatua akakua, ameanza shule. Mzee Abdul alikuwa anasema alikuja akiwa mdogo, akaanza mpaka shule, amekuwa na Mondi manake wengine wanasema kwamba ametoka pale akiwa na miaka 7. Maana alikuwa ni mtu mkubwa, miaka 7. Mtu anauza hadi mfagio kabisa, mzee 7. Mfanya biashara kabisa. Unatafuta mwenyewe hela, unapambana.
Miaka 7 mimi nakumbuka nilikuwa natoka nyumbani nienda kuchunga.
Ndio kuchunga hata ng'ombe kule unapewa hata 500.
Napewa 500 Naoga
Unarudi nyumbani maisha fresh, unakula hata miwa nini njiani.
nazama shule.
Kabisa maisha yanaendelea. Kwa hiyo tunayaacha kabisa sisi.
Mambo ya familia ni ya familia bwana.
Tunakaa pembeni.
Kwa sababu waliotelekezwa unajua ni wengi sana.
No, dunia hii wengi sana, wengi sana, wengi mno.
Lakini wengine waga akirudigi anasamehe, wengine.
Maisha yanaendelea kama kawaida.
Kuna huyu hapa anasema kwamba wewe una kazi, kwamba wewe huna kazi za kufanya nini? Kazi kutafuta ya watu kima wewe. Hebu mwacheni mama wa watu. Huyu anasema kwamba wewe babako uishamfungulia au ndo Unawashwa tu kuzungumzia familia ya watu kwamba wewe babako shamfungulia frame.
Za wengine. Ushamfungulia kitu chochote, babako anaishi vizuri, au kwa sababu labda utasema kama mimi sina pesa, kwa sababu yeye jamaa ana pesa, nitakao fanya hivyo. Lakini unapomsema mwenzako, basi unajiangalia, je, mimi maisha yangu naoishi yakoje? Natoa chochote nyumbani hata kama sina uwezo, kwa nafasi yangu natoa chochote?
Huyu hapa sasa kwamba ndio uliofundishwa kwa mababa wanaotia mimba alafu kulea hawataki, wajue kuwa kuna uzee mbeleni. Niombe Mondi azidi kukaza. Wanaume wazidi, anasema kwamba wanaume wamezidi kuwatelekeza watoto kwamba wakiwa katika hatua ya kutaka elimu. Anasema kwamba nisaidie nitakupa laana, hakuna laana hapo. Akasema kwamba eti mtu anasema, mtu anakuja baadaye anasema mimi ni baba yako, naomba nisaidie, la sivyo nitakupa laana. Hakuna laana hapo. Yeah. Kwa sababu ulimtelekeza mtoto.
Kwa hiyo mzazi anakuja kwa binti kama nitakupa laana mimi. Mimi ni babako jue.
Mimi ni babako.
Nitakumwaga lazi sasa hivi hapa. Nikimwaga lazi hapa wewe utakwenda na maji. Kwamba hamna laana, laana huwa hazishiki, huwa zinashika sehemu ambapo kweli kuna kosa umefanya. Umempiga mzazi afu hana makosa, umempiga mabanzi pale ukamwamshia nini.
Hivi laana mpaka kuja kukushika, yani maana yake kwamba mtu aongee kutoka moyoni eti?
Alafu siku hizi na yenyewe laana hazishiki yani.
Yaani si ndio naulizia sasa kwamba laana mpaka ije kushike.
Yani kwanza wewe kwa mfano labda mimi hapa niamke tu, yani mzee wangu hana kosa kabisa, yuko vizuri na mimi, afu nianze kumpiga tu, yani unampiga tu mzee mpaka anaanza kulia, ile machozi, au akitema chini, natema chini, au na mwaga lazi, basi hapo jue unaweza kupata laana.
Laana yani.
Kwa sababu lakini kama alikosa kama anakupa mkosi, maana yake mambo yako yaweza yakaenda, yani utatafuta mno mpaka mzee ukamwomba msamaha kusamea tena.
Yaani maana yake kama mkosi fulani. Kwa hiyo kumbe je, ukimpiga mtu mwingine barabarani mzee?
Yule ambaye sio amna hana yule aweza kukulaani kwa sababu si mzee yote tu yani, hapana. Labda dawa sasa hizo, kwa sababu unasikia laana zinaendaga na ukoo, yani ukoo, mambo ya ukoo wenu, yani wewe ndugu zako labda umempiga bibi, umempiga shangazi, umefanyeje, yani ndugu zenu wale mle mle wanaweza kukupa laana, mama, baba, shangazi au kabibi.
Akumbe mtu mwingine hamna.
Wengi wanamshia tu mabanzi yake kuzingua, mkanyaga buti, unakanyaga bahati mbaya unamlipua kwa makusudi, unapita hivi. Maisha yanaendelea, laana haiwezi kumpata. Lakini ni vibaya pia usiende kumpiga mzee wa watu huko mtaani eti kwa sababu sio ndugu yangu sitopata laana. Yaani tu hata machozi yake ile mzee inaweza kuwa tena ni sumu kwako. Mzee mkubwa akilia ni vibaya. Lakini sio kijana umenipiga kweli, nimekosea nini? Basi hapo ni matatizo pia anaweza kuja akakupata. Mungu akakupiga pigo, sio laana yule mzee, ila Mungu asema huyu kijana anadharau, acha tumuonyeshe.
Kwa hiyo yule mzee manake kulia kwake ikawa ni kosa.
Kulia kwake kule machozi yake akawa ni sumu.
Kwa hiyo, yani kiujumla ni kuishi vizuri na binadamu, awe mkubwa au mdogo.
Kabisa. Ndio maana nakwambia awe mdogo, wapende, yani waheshimu kila mtu anayekuzidi umri na ambaye unamzidi umri.
Okay. Jambo la msingi sana ise. Kuna watu wanajisahau, unajua watu wanavimba wakinunua hata tugari hutu nini, yani mtu anakuja anakuja mtu kusimama mbele ya miguu zako.
Wengi sana. Wanawapamia watu nje. Au wanakupiga tope nini, chafu, anapita hivyo anaenda kama kawaida. Maisha yanaendelea.
Mtu nasikia hata yale maneno tu ya watu, haina shida, haina shida.
Yaani huyu tu, huyu atamaliza mwaka. Yaani kweli ndugu yangu aga hawafiki. Hata kama ulikuwa unatumia dawa kiasi gani.
Kuna mtu lingine kisha kutamkia hivyo, yani ndo umeenda na maji.
Wamekwenda hivyo, kuna watu wana hizo wameumbwa hivyo wao.
Yaani unakuta
Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana katika hii dunia.
ana moyo wa laana.
Kabisa. Okay.
Bwana, weka comment yako hapo tena, sitapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.